Tunaomba suala la maji kwetu sasa imekuwa kama ni kero. Hawa wote wenye maji hakuna aliyesoma huu mpango wa kulipia kwa simu. Hivi wangapi wanajua kulipia kwa simu? Na mitandao tunaambiwa kuna majizi. Sasa huyo mtu ambaye hatujakaa naye tunalipa kwake kupitia namba yake ya simu, hivi tunaaminije kama hiyo hela inaenda serikalini?
Pia bili za maji kwa kutumia control number, kwamba watu wengi hawajui namna ya kulipia hiyo huduma. Niombe nitoe tu ufafanuzi kidogo ya mabadiliko kwamba tumetoka kwenye mfumo wa kulipa bili kwa kulipa kwenye cash, kwa maana kwamba anakuwepo anayekusanya hela mkononi. Hiyo ilionekana kwamba haina uwazi, lakini pia haina usalama wa fedha. Usalama wa fedha za umma ulikuwa ni mdogo. Kwa hiyo serikali ilitoa maelekezo kwamba RUWASA tuanze kuchangisha au kukusanya fedha ya bili za maji kwa kutumia mtandao, kwa maana ya kutumia control number. Kwa hiyo huo ni utaratibu ambao upo. Tutaendelea kutoa elimu kwa wananchi wote waweze kujua na namna ya kulipia. Na unaweza ukalipia huduma hiyo kwa kupitia simu yako ya mkononi. Kama ni Voda utatumia simu, kama ni Airtel Money utatumia, kama ni Halotel, ni Tigo utatumia simu yako ya mkononi kufanya hayo malipo. Lakini pia unaweza ukatumia na wakala wa benki, wanaweza pia wakafanya hayo malipo kwa kutumia control number. Wengi wenu mmeshapata control number, zile control number ndizo mnatumia kulipia. Kimsingi ofisi ya RUWASA katika uendeshaji wake wa miradi ya maji huwa tuna changizo la huduma ya maji kwa maana hizi bili za maji, na kimsingi tunapaswa kuwashirikisha wananchi kwa kila hatua ambayo inayotakiwa kufanyika, tunawashirikisha wananchi. Na kwa swala hili la habari ya bei za maji, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ninaomba niseme mbele yako kwamba mikutano ilifanyika na hapa Mahembe pia timu ya wataalamu ilifika na ikawa imeongelea habari ya mabadiliko ya bei. Kwa hiyo kwa mjumbe aliyetangulia kusema kwamba hakuna mikutano iliyofanyika, yawezekana labda yeye ndo hakuwepo kwenye mkutano, ila mikutano ilifanyika na wananchi waliambiwa juu ya mabadiliko ya bei. Ila kilichofanyika kwenye ule mkutano, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kutokana na mabadiliko haya yanaonekana kama yameongezeka kutoka shilingi 500 kwenda 1000. Kwa hiyo wananchi kupitia ule mkutano wako walioyakubali na wako waliokataa hayo mabadiliko. Lakini kwa maana